Hallelujah. The prophets of old, manabii wa zamani hawakuweza kukaa na Roho Mtakatifu, lakini Roho ya Bwana ilikuwa inawakujia na kwenda. Sema amen. Si ni ukweli? Sema amen. So Roho Mtakatifu hakuwa anakaa juu yao, hakuwa anakaa ndani yao, alikuwa anakuja juu yao. And if you read in most places, on most verses, it says, "And the Spirit of the Lord came upon me, and the Lord spoke with me." Praise the name of the Lord. So it was the Spirit that was visiting and left or leave. So it was not the Spirit that dwells. So there is difference between the Spirit that comes upon and the Spirit that dwells. So there is spirit in me and the Spirit upon me. So you need to understand those two things. If you have the Spirit upon, kama uko na roho juu yako na sio roho ndani yako, huyo wa juu yako anaweza kukuacha. Lakini Yesu Kristo, Joel kwa ujasiri akatabiri akasema kwamba siku za mwisho Bwana atawajaza Roho wake Mtakatifu kwa watu wote. Praise the name of the Lord. The whole flesh shall be filled by the Holy Ghost. Praise the name of the Lord. And the young men shall prophesy. I know you need to ask, you are asking me today what kind of prophecy. Sio tu kutabiri mambo yajayo. Unabii ni uwezo wa kutamka mambo ya Mungu kwa kinywa chako ambaye watu, sema amen, ambaye watu husikia na hata wao wenyewe kujua kwamba hii si hekima ya hii mtu. Sema amen. Nimewahi kusikia watu wengi sana wanasema aliona mapema, sababu mtu anaweza anza kuongea tu kuropoka, anapanga nyumba yake bila ya kujua. Anasema in case sitakuwa, na maanishi kwamba hatakuwa ndomomi fulani ndio ataendesha hiyo gari, kama sitakuwa fulani ndio atakuwa. So wakati anaenda, watu wengi wanasema kumbe alikuwa anatabiri mambo yake na hatukujua. Praise the name of the Lord. So listen to me. Anybody who can able to interpret even this Bible, mtu yote ambaye anaweza kusadiki neno la Mungu na kuweza kuipambanua, kuifunua kwa watu, hiyo ni unabii. Hebu sema amen. Ili msidanganyike kwa wale manabii ambaye tu they are futuristics, those who give future prophecy. Somebody say amen. Hello? And let me tell you, there is difference between man of God or woman of God with the prophets. Praise the Lord. Manabii na mtu wa Mungu ama watu wa Mungu. Kuna mama wa Mungu, unajua kwa Kiingereza inasumbua. Mwanamke wa Mungu, woman of God and man of God. Inasemwaje kwa Kiswahili sasa? Mtu wa Mungu na mwanamke wa Mungu. Mama wa Mungu. Praise the Lord. So unaona tunabidi saa zingine ndio ukiambiwa Kiswahili sio mchezo. Praise the name of the Lord. Woman of God in Swahili, yeah? Mtumishi mama wa Mungu. Sema amen. Anyway, I don't want us to conclude that way, but this is what I wanted to say. Hallelujah. Nilitaka kusema hivi kwamba watu wa Mungu, si mumeelewa sasa? Mtu wa Mungu, hata mama ni mtu wa Mungu mwenye anatumika na Mungu. Kuna tofauti ya kati ya Mungu na mnabii. Mnabii sio lazima awe wa Mungu, kwa sababu wote wanaotabiri hawatabiri kwa ajili ni watu wa Mungu, lakini watu wote wa Mungu wanasimama kwa ajili ya Mungu na chochote wanaofanya ni wa Mungu. So kuna uwezekano wa mtu kuwa nabii na sio nabii wa Mungu. Sema amen. Kwa sababu unabii inaweza ikafanywa na mtu ambaye sio mwokofu. Sema amen. Kuna watu wengi sana, hata wale watabiri wa hali ya hewa, si mnasikia anatabiri, ni mnabii. That is the meaning of prophecy. Praise be the Lord.
Someone who can predict things. Someone who can foresee things. So when we say men of God, is everybody that comes from God and stand, praise the name of the Lord, in the principles of God. Hallelujah. Now, I wanted to say this. Praise God. That message of light, hiyo ujumbe wa mwangaza. Nataka na kuna vitu nyingi imetajwa kwamba kuna mwangaza isiyo na ukali, isiyoweza kusaidia kuona mbali. Zamani kulikuwa na mataa mbalimbali. Kwa wale mmezaliwa juzi, labda Mungu kuta kolopoi. Hiyo koloboi. Ate? Itera, kaitera. Ni kaitera. Praise the Lord. Kaitera. Ukienda naye nje lazima utumie shuka kuzuia ama blanketi sababu itasimika. Praise the Lord. Baadaye ikaletwa ingine ya chumni, mliona? Hiyo ya chumni watu wengi mnajua. Hata labda bado iko nyumbani. Hiyo ya chumni pia haikuwa inamulika sana vizuri. Sema amen. Ilikuwa inamulika tu kidogo mahali inafika mahali fulani, so watu wenye wako kona huko labda hawakuwa wanaonekana. Alafu akakuja na ingine inaitwa pressure lamp, Chepkosa. Praise the Lord. Hiyo ilikuwa ni so powerful mpaka hata sindano imeanguka chini unaona. Sema amen. Na watu walikuwa na ishi maisha ya viwango kiwango hicho. So when you see the problems in your house, you don't need anyone. You need to increase the power of your light. Somebody say amen. That is how you will going to solve your problems. Praise be the name of the Lord. And now, do you increase that light, the power of that light? You increase it by doing better, uplifting, upgrading what you normally do. If you are praying, you've been praying for 15 minutes, add it to 1.5 hours. Somebody say amen. If you've been reading just only a few scriptures, read more. Somebody say amen. Learn to read more scriptures. It will help you. Praise the name of the Lord. You cannot just compare yourself with people who are spending time fasting and praying. While you don't pray, you don't get time to pray. You are so committed to other things and you want your life to get brighter. Praise the name of the Lord. Do you know the Bible says, arise and shine? So you don't shine while you are seated or while you are lying down. You shine when you rise. Somebody say amen. And the Gentiles will come to your brightness. If you are so bright, people will come to that brightness. Meaning that you will show people light. You will illuminate. Somebody say amen. You will give illumination, light, that other people will benefit from you. And the kings to your brightness. Hallelujah. So, watu wengine unaona mtu akuja akusaidie, akuja asaidie huduma kama hii, ni lazima aone mwanga, aone mwangaza fulani. So don't blame people they don't support you because they don't see anything in you. Praise the name of the Lord. It doesn't mean that, being preachers, I know all of us, we want to be preachers. But recently, nikasema, this is not important. The most important thing is how much time do you spend with that God? Because sometimes we like saying what it was said. You can even paraphrase. Unaweza hata copy mtu mwenye amehubiri mahali ingine nahubiri na watu wapige makofi. Lakini ya muhimu ni hii. Mungu anasema nini kuhusiana na wewe na uhusiano wako? Ni wakati gani au ni muda gani unayejikabidhi kwa Mungu? Sema amen. Mimi nataka niweke msingi watu wajue kwamba hawastahili kuombewa. Watu wanastahili kuomba. Sema amen. Tukitengeneza kanisa ya watu kuombewa wanapanga laini. Ningekuwa nimeanzisha hapa hizo vitu deliverance. Mina Mungu amenisaidia nafanya. Lakini nataka niwajenge nyinyi mlio ndani hapa. Mjue nyinyi wenyewe kuomba Mungu. Sema amen. Na mkijua, when you learn to pray, even in the absence of a pastor, you will still reach to God and you still have that confidence that I prayed and these things happen. So I am not trying, hatujengi watu Kwa msingi ya kuangalia mtu mmoja tu kwamba yeye ndio ana uwezo wa kuomba na vitu ikafanyika. Na sikatai kuna watu wenye wako na vipawa vya uponyaji, huyu ako na kipawa ya huyu ya hii na huyu mwingine ya hii. Sio shida. Ukitaka nikuombee, usikate, usiseme bishop alisema siombee watu. Kuja nikuwekelee mkono. Bwana Yesu asifiwe. Niko na neema fulani, lakini ya muhimu sana ni wewe mwenyewe ujenge msingi. Do you know that some people believe only when you are coming to Sunday? That is why in Sunday tunaamuka, unafanya maajabu mingi kufika hata kanisa. Sema amen. Unafika kanisa tayari umechelewa, umekwasika, Umesinyika, Sababu umesumbuka vitu nyingi, ulijaribu kuvaa nguo ingine ikapasuka, sababu always umejiona kwa kioo, mwili si safi, hujakaa kwa shape. Praise the Lord. Yaani unasumbuka sana ndio ufike kanisa Sunday. Amen. Unajua watu wengine ni very simple. Kuna wanaume ambaye kazi yao tu ni kuwekelea nguo puu na wanakuja hata wajui umekaa namna gani, na anaendelea kwa ibada. Sema amen. And they don't see any problem. Am I talking to anybody? So I want us, praise the name of the Lord, make prayer your habit. Listen, whatever you admire so much, whatever you give your attention so much, whatever it consumes your time, that becomes your God. I don't know whether I'm talking to somebody. Chochote kinachokula nafasi yako. Amen. Chochote inayochukua muda yako mwingi. Haleluya. Kitu yote ambayo inachukua muda yako mrefu, huyo ndio ukuwa Mungu wako, miungu yako. I can say that. Your God. Somebody say amen. Hallelujah. Kila kitu ambayo inakula muda yako, sema amen. Your help always will come from something that consume your time. Nimesema kwamba huwezi kutarajia Mungu akusaidie, akuonekanie, akuinue kiwango fulani kwa maneno tu bure na kwa wish na ile yani, praise the Lord. You cannot just stand and wish and believe that God will just take you higher without you having nothing to do. I know many people wanasema bora tu umesimama Mungu atafanya kitu. Kalenjin wanasema kwamba wewe ni tono. I just go and stand and God will do the other side. Praise the name of the Lord. That is not true. You must work on yourself. Somebody say amen. You must strengthen. You must get strength. You must work hard. You must get time for God. Praise be the name of the Lord. How do you expect God to have time with you when you yourself, you don't have time with him? We know how the devils operate. When you see people by their eyes, by their attitude in the church, how they sit down. Unajua mimi kama mhubiri, nikikuona tu macho hivi nikuone kichwa, ninajua wewe hata nikikuombea, hata ukiombewa na kumwagiwa mafuta drum mzima, olive oil, debe mzima ama urukie ndani. Sema amen. But you know, sema amen. Kwa sababu gani? Watu hawana haja na kumtafuta Mungu. Ndio maana yake wamepatikana wahubiri wengi ambao wanatutafutia Mungu. I want to tell you today, it is not the responsibility of anybody to seek God for you. It is you to seek your God. Because people can lead you to the different strange gods. Watu wengine wanaweza kukupeleka kwa miungu na sio Mungu. Halo? Na ukipeleka kwa Mungu, miungu, ndio unakuta watu wanaambiwa nunua hii maji, nunua hii nini. Pastor wangu mmoja aliaga dunia. Siku moja alitupeleka akatutoa Kenya akaenda, na alikuwa na anyway, I'm sorry to say that. Na tuliwekwa hata kwa TV, nilisikia vibaya sana.
So pastor akatuambia yeye alienda Tanzania akakuta mhubiri mahali fulani Tanzania. Na mhubiri ako na TV kubwa na ako na watu wengi sana. Ako na watu zaidi ya 10,000. Tukaenda sehemu zinaitwa Tanga, Tanzania. Na tulipokuwa njiani, yeye ndio anatuambia story sasa. Alikuwa mgonjwa, alikuwa ameshikwa na uvimbe mahali fulani. Amen. Mahali fulani ya mwili. So we left, tuliondoka, akatuambia yeye ametupa ushuhuda ya kwamba alikula chumvi yenye alipewa, hiyo uvimbe ikaisha. So sisi, na akatuambia amesema anataka kuja Kenya na anataka bishop. Na mimi nilikataa. Lakini sababu amekuta reverend wawili akawasawishi. Akawasawishi hao makasisi, wakakuja wakanisukuma. Wakasema twende baba, sisi tutaweka mafuta gari. Mimi nikaanza, nilikuwa Kericho, nikaweka mafuta 10,000 kwa gari yangu. Tukaenda tunapita Mombasa. Kufika Mombasa imekuwa usiku, tukalala. Na hii mtu anatupeleka hata hana mali ya kunu, hana pesa ya kulala, ni yangu tu anategemea. Amekuwa mzigo kwa safari tena. Praise the Lord. Nilifikiria anatupeleka na pesa. So nikamlipia mali ya kulala na hao wengine. Tukalala asubuhi. Tukaanza safari ya kwenda Tanzania. Tukaingia ile njia ile mpaka ya Lunga Lunga. Najua nyinyi wengi hamjatembea. Tukaingia mpaka tukaenda mpaka huko. Sasa anatuambia story njiani. Tukafika huko, yule mhubiri alituambia twende huko, akamwambia saa hizi nilienda Dar es Salaam tunapanga mkutano ya kuruka mwaka. Na ni Christmas, ni 23, ndio. Ama ilikuwa imepita Christmas au ilikuwa imepita Christmas. Nafikiri ilikuwa 27, 28 there. Hai, nikaambia sasa kutoka hapa mpaka Dar es Salaam ni kama kutoka hapa mpaka Kericho, kutoka huko Tanga. Ni mbali kilomita karibu 800. Nikaambia sasa tutafanyaje bwana? Mafuta haiko. Akasema tuanze na hii Mungu wako. Praise the Lord. Unaona imani si ujinga. Usiwahi siku nyingine kufuata mjinga ukafikiria imani itafanya nini? Faith does not work in foolishness. Imani haifanyi kazi kwa upumbavu. So tukaenda ni upumbavu sasa hii. Sababu sasa nika risk pesa yangu yote sasa ya mwisho, nikajaza tena tangi 10,000. Tukaenda tunaendesha sasa watu wawili, gari yangu, huyu reverend mwingine na mimi, tunaenda. Tukafika Dar es Salaam saa 3 ya usiku, hata hatujui tunaenda wapi. Tukaenda tukahangaika, tukahangaika, tukahangaika mpaka tunatafuta mahoteli ya pesa rahisi sasa, kwa sababu tumeuliza huyu mjamaa mwingine huko na pesa ngapi? Yeye mwenyewe akasema mimi nangojea viazi, ngojeni tu, hai mtastukia mwitu, mtastukia muujiza. Praise the Lord. Hey. Tulihangaika usiku. Mmoja akasema kuna 3,000. Na hii ni town city. Kupata nyumba ya 3,000, tulikuwa tunataka 500, 500 ndio kila mtu. Na mimi nilikuwa nimewahi kuenda, ukiishi nyumba rahisi huko Tanzania utaporwa. Nataka nyumba ya pesa kidogo mzuri. So tukahangaika, tukaenda mpaka vichorochoro ndio tukapata sasa nyumba huko. Anasema wanauza nyumba moja shilingi 3,000 ya huko kwao, 30, 30,000, imagine. I know it sound very much. Ni hiyo ni kama 1500 shillings ya Kenya. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa sasa tuko na 60,000. Wakasema hii wa jamaa wakasema huyu mjamaa mwenye anatupeleka sasa coordinator yetu. Akasema lipa tu hiyo mbili tutajifinyilia. Nikaambia mimi nilale na nyinyi. I cannot. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia mimi nitalala moja, nyinyi watatu mtalala moja. Na wewe mjamaa mwenye umetulete hata unaweza lala huko nini? Yeye akasema, akashika manyumba inde kwa imani. Akaenda akaambia shika hii kwanza na ulete manyumba ine. Mimi nikaingia, mimi nikalala, sikuuliza wanaenda kulala namna gani. Asubuhi nasikia kelele, muondoke hapa bana bila kulipa hela zote. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Watanzania wanaongeaga vizuri, ni kama hawana kelele lakini wako na hasira. Bwana Yesu asifiwe. So tukasosana kidogo, Mungu akanisaidia mimi nikawekewa pesa kutoka Kenya. Nikaambia ni ngapi wanataka, wakaniambia, mimi nikalipa. Nikaambia sasa twende. Anampigia yule mhubiri mkubwa sana tunamuona kwa TV, ni mtu mdanganyifu sana. Ametudanganya, ametutoa hapa, kufika huko tena anatuambia laleni, alafu kesho mfanye nini? Mtaniona kesho. Mtakuja kiwanjani.
Tukahangaika sasa, hatujui huko kwenda kuuliza chai kwa mahoteli, kumbe hawakunywagi machai huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunauliza chai na chapati iko, akasema hiyo ni nini? Ikafika kesho yake tukaenda kwa kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri tukakuta wanaendelea kutengeneza kiwanja, kiwanja kubwa ya watu karibu 100,000. So katika hiyo kiwanja si tukakaa hapo, mhubiri tena anatuweka, akatuweka. Mimi nikamwambia kijana, hii mhubiri huyu ni mkora, twende bwana, twende bwana. Akasema wewe huwezi rudi na safari yote, wacha upewe chumvi. I got disgusted. Praise the Lord. I am telling you the truth. Na mimi nataka niwaonyeshe kwa sababu mimi napendaga kujenga watu waanze kumtumikia Mungu. Sababu nataka niwaonyeshe ndugu zangu, Mungu aliniita kwetu mahali haijulikani na akaniambia ukinitafuta kwa bidii vile mnamtafuta mpaka wa leo. Sio kwa sababu nilikula chumvi, mafuta, nini, na sipingi hizo vitu ninatumia. Sema amen. Lakini nataka niwaonyeshe tusipokuwa makini tunaweza umizwa sana. Imagine that journey, we spent thousands of money. Na tulipofika huko, sasa ilipofika jioni tena, imagine hii ni siku ingine tena inaenda, pesa inaenda. Tumefika jioni, anakuja sasa kuhubiria watu. Sasa alipokuja kuna lori ya imejaa maji ya upako iko hapo, lori mrefu ile ya mguu 36, tangi mzima. Sasa kulikuwa na mtoto ameletwe ambaye tunapakana na yeye, amefura tumbo kwa muda mrefu. Sema amen. Sasa akasema, akaanza kuhubiri, akaanza kuhubiri na anatembea tembea hivi, akikuja mali kwa hiyo mtoto. Baadaye akasema leteni maji muone muujiza. Maji ikaletwa. Akasema hii mtoto saa hizi, hii tumbo saa hizi itapasuka hapa na hii vitu chafu yote itatoka kwa tumbo. Si ikabidi nitoroke kwa sababu sikuwa naona atachafua suti yangu, so I had to move. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akapewa maji akunywe. Nikawa nimengojea sana. Tukangojea karibu dakika 5, hakuna kitu imefanyika. Akasema hebu lete hiyo chupa. Hii ni ile maji nimeombea kweli? Hii maji haijaombewa, leteni ingine ile ile nimeombea. Mbona mnaleta vitu kama hii? Akaletewa ingine. Kijana akapewa, nikasonga tena sababu nilikuwa naogopa matokeo. Praise the Lord. Do you know we left that place kama kijana anja kombolewa. Na mimi ndani yangu nikaona ile neema niko naye na upako niko naye. Ningemgusa tu mtoto kichwa hivi. Praise the name of the Lord. Si hata maji, kumgusa tu na mtoto aniangalie na nimwambie kwa jina la Yesu, hiyo uchafu yote ingetoka. It was a simple thing, lakini haikufanyika. And let me tell you, we try, unajua ndio maana Masi ameongea kuhusu mwangaza. Yaani ni ngumu sana kwa wanadamu kuweza kufahamu vizuri ni mtu gani tumfuate. Na wacha niwaambie, system ya dunia na hekima ya wanadamu hata ya ukora ya kanisa imeenda juu sana, mpaka watu ni ngumu sana kuweza kujua huyu mhubiri anatuhubiria ukweli ama ni mdanganyifu. Sema amen. Na huwezi jua, na kwa sababu wanadamu wanapenda matokeo na hawajali source, wanapenda matokeo. Sema amen. Sasa watu hawatajali mhubiri anakaa namna gani, lakini wanajali ile mhubiri atafanya. Ndio unakuta mhubiri ameshavunja ndoa yake, mhubiri ameshafanyia watu mambo maovu, mhubiri hayuko na mume wake ama hayuko na mke wake, alifuruga watoto wake, ameoa mke wa pili, amemfukuza, ameoa mwingine wa pili, na bado watu wanaketi chini kusikia. Sema amen. Maandiko inasema kwamba kwa sababu wamekubali kubumbaswa. Praise the Lord. They have received the spirit of delusion. Unaona, roho ya kubumbaswa ni ngumu sana. Sema amen. Nililalamika siku nyingine kuhusu mhubiri anafanya usherati. Mshirika mmoja wa hiyo kanisa akaniambia, Bishop, usijaribu kutoa pasta wetu. Tutachuna majani. Tutafanya maandamano. Nikaambia na ukweli, Mimi sitawajaribu toa pastor yenu sababu ni yenu. Hata tabia yake na yenu inatoshana. Sema amen. Sikia leo. Mnasikia mimi nawaambia. Kifuli, the umbrella matters a lot. Ile kifuli unakaa chini yake ni ya muhimu sana ndugu zangu, acha niwaambie. Ni ya muhimu sana. Sababu pastor akifanya ukora ya hali ya juu na mjui, anakuja kuwabumbwasa. Siku ya hukumu hautasimama kusema kwamba si kujua pastor yetu alikuwa mkora. You will go to hell because of ignorance. That is what the Bible says. My people, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So mimi ndugu zangu, acha niwaambie saa hizi ya ukweli. Nataka wewe ujijulishe kwa Mungu. Mungu ajue wewe. Uwe na uhusiano na yeye. Sema amen. Au kunywi pombe ama au katai kunywa pombe sababu ya pasta. Au katai ukora kwa sababu ya pasta. Sema amen. Au katai usherati kwa sababu ya pasta. Unakataa kwa sababu your personal relationship with God and that you fear him. Somebody say amen. I fear God. Somebody say I fear God. You must fear God in your personal level. I promise you today. Praise the Lord. Kwa sababu kama Mungu angechagua manyumba ambaye watu wasaidiwe. Praise the Lord. My wife is witness. Alipokuja kwetu zamani kabla hatujaoana. Amen. Nikasema wacha ataamua sasa peke yake, sababu unajua wengine wanatumia macho. Sasa na tulikuwa maskini. Hey. Hii asikibana no, yani maskini. Mpaka jirani maskini wanasema kwa hiyo nyumba ya maskini hiyo. Yani praise the Lord. Nyumba ilikuwa ya mabati ile ilichomwa kwa 92 kwa clashes. Hiyo nyumba tukatumia mabati, kumbe inaoza. So ilikuwa inanyesha kila mahali. Hata mkiona mahali mamangu alikuwa analala, tulikuwa tunafunga karatasi ili maji ikianguka iende nje, ndio mahali tu ya kulala peke yake. So that is how we lived. So na mimi nilikuwa na zingira ya nyasi huko, sio mbali, only 10 meters kutoka kwa nje. Nilijijengea. Praise the Lord. Mimi najenga nyumba ya nyasi, usinione bure hapa. Praise. Na nimewahi kupeleka watu wengine kwenda kupiga video, tukaweka kwa TV, waende waone mahali nilikuwa nimejenga. So praise the Lord. Nyumba ilikuwa mbaya na tulikuwa maskini. So nilipoalika mke wangu akiwa bado wako msichana ako kwao, nikamwambia aje aone kwetu. Amen. Aliniuliza mara nyingi, wasichana wengi waliniuliza kwa hiyo kanisa, sababu ilikuwa mbali, kwa kina mama ni mbali. Almost, I don't know whether maybe 10 kilometers or so. So nilikuwa naendaga huko kuhubiri kwa, wananiambia tunataka kutembelea wewe Ngetich kwenu. Naambia kwetu. Praise the Lord. Nyumbani ni mbali. Sema amen. Ndio asijaribu kufanya nini? Kukuja. Na nikaambia pia na pia mimi ni ngumu, si mnaona mimi ni missionary. Sikaagi nyumbani. Sema amen. Lakini siku moja, amen, nikastukia my younger brother, shemeji yake sasa, mwenye saa hizi ni mtu mkubwa, akakimbia mbio akaniambia kuna mgeni mwingine hako huko. Nikaambia amesema ni wapi? Amesema ni wa Kimalai Murian. Sasa tutafanya nini kweli? Na kila mahali ni chafu. Kaambia wengine beba ngozi ndani, unajua tulikuwa tunalalia ngozi. So akalete sukari kidogo na vitu kidogo kidogo. Hiyo sukari tu ndio atakunywa. Hakuna kitu kingine. Praise the Lord. We are going to convert that sugar to entertain the visitor. So that is what we did. Tukampa chai, akakunywa, akarudi kwao. Nikangojea aseme vile niliona aingiane, lakini praise the Lord. Kaambia ulionaje nyumbani? Akasema hakuna shida. Nilipenda. Nikasema hii ni ya kwanza kupenda. Sema amen. Watu wengi wamekataa hapa sana. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. And from there, hallelujah.
Watu wengi nilikuwa naenda wamama wa jirani, nikienda kwa kina msichana fulani, nilitaka kuoa miaka mingi hata kabla sijaokoka. Nikijaribu kwenda kuengage kwa msichana fulani, majirani yangu wanaenda kuambia, "Ongendelobendi, mnajua mahali mnaenda? He, mnajua kweli?" Yaani wanavunja moyo. So naenda jaribu kuambia msichana, ananiambia tokwera enda into. Nashangaa what happened overnight. Kumbe aliambiwa kwetu haingiliki. Sema amen. Tulipingwa, tulionewa vibaya, lakini wacha niwaambie, mimi nataka niwaonyeshe wokovu yangu, personal life. Mimi nilikuwa mwaminifu kwa Mungu, ndugu zangu, nikiwa kijana, and my wife can attest to that. I've never sinned. Na sisemi kwa sababu namheshimu yeye, nasema kwa sababu namcha Mungu. Praise the Lord. Huwa nakumbuka kabla sijaokoka, amen, hizo vitu nyingi nilifanya. Why should I do them after knowing God? Why should I be arrogant? That is why you see I have a lot of love, because we lived without love. We lived under rejection, constant rejection. People rejected us. People called us name. I will never call a child of anybody a name. And that is why myself, I will not be an hypocrite. Unajua kuna watu wamejazwa roho sana, wanavaa mavazi yale ya juu mpaka wanasalamia watu wengine na mkono mbele hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Toka hapa tuongee, yani wako mbele. Hiyo ni Ukristo ya ushetani. Praise the name of the Lord. Yesu alipata njia ya kuja kwetu na akaniokoa, na kutoka kwa hiyo sehemu akaniinua. And I promise you today, if you devotedly seek the face of God, God is not a man to judge like a man. God does not see like what man sees. Praise the name of the Lord. Mungu huona kwa njia tofauti. Mungu sio mwanadamu. Akikuona na amekupenda na umempendeza, hata uwe wapi. Sema amen. I want to tell you, huyo ndio Mungu alipanga milima ikae wapi, na akapanga bahari ikae wapi, na akapanga bonde ikae wapi, na akapanda watu wengine wakae wapi. Sema amen. Maandiko inasema kwamba msingi ya dunia ni yake. Am I talking to anybody? It is God who establishes the world. Sema amen. Ni Mungu anayethibitisha dunia. Ni Mungu aliyeweka dunia msingi. Anayeamua leo, ukisoma kitabu cha Samueli, anasema kwamba Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8 ama kuanzia 5 ama 7, inasema kwamba Mungu utajirisha na kufukarisha. Mungu ususha na kuinua. Sema amen. You can read.
Naye hutajirisha,
Bwana hufanya mtu mwingine maskini na pia utajirisha.
hushusha na hukweza.
Ususha na kuinua.
Yes. Humwinua maskini kutoka mavumbini,
Uinua maskini kutoka wapi?
mavumbini,
Kutoka mavumbini,
na humwinua mhitaji kutoka lundo la majivu.
na kumuinua muhitaji
Kutoka lundo la majivu. Waketisha pamoja na wakuu na kuwafanya warithi kiti cha enzi cha heshima.
na kuwafanya kurithi. I want you to leave this place today knowing that it is him who makes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is who who makes. It is him.
Yes.
Don't just be scared. Don't be moved by what people say.
Amen.
Don't be scared by your surrounding circumstance. Usijalishwe na hali yako ambayo inakuzingira saa hizi, na isikusumbue watu wamesema nini, na isikusumbue historia ya familia. Do you know those people? Watu wengine wanafanya uamuzi ya maisha yako baada ya wewe kuambia watu story. Ukianza kuambia watu vile nyanya yako alikufa na hamkuwahi kuona mwili, eh? Vile babu yako alienda akapotea Masaini. God does not consult. Are you listening? Mungu haulizi watu majirani yako. Ukitaka kusaidiwa kwa Kenya upate basari, lazima mzee wa nyumba kumi akuandikie barua ama ajaze, kuna mali anajaza kusema tunajua hii maskini.
Sema amen. Alafu kuna mahali ya assistant chief ya kusema tunajua hii maskini. Alafu kuna mahali ya religious leader, yaani kiongozi wa kanisa, ambapo anaweka signature kusema na kuweka comments kidogo kwamba since I came to this land, I have known this family and I have known this girl as a very hardworking person, except only the family is pathetic. They are very poor. They are very needy. Wanaandikaga kitu inaitwa needy. Then now from there, hiyo barua yako inasukumwa, inasukumwa, inapelekwa kwa ofisi ya bursary. Mimi nilikuwa ni mmoja wa viongozi wa CDF. Na mimi nilikuwa nafanyaga hiyo mambo. Kuona ile mabarua ya watu. Naonaga vituko ile watu wameandika kurecommend. Praise the Lord. Na wote wenye tulipata mabarua kiasi kwa ofisi ya CDF, wote walikuwa na haki ya kupata. Lakini tunaambiwa hakuna haja, sababu hii wote tuwapei, tunataka tu kuwapea watoto 30. So tunaona tu hivi, naona tu hivi. Lakini mimi nilikuwa pastor siku hiyo, nilikuwa nimeokoka. Mimi sikuwa nataka. So mbunge alikuwa analete mabarua fulani hivi na kutupatia, na akasema hizi ni lazima. So mimi nashika na nasema sio lazima, ninachanganya na ile zingine. Alafu sasa ninaomba Mungu, nasema Mungu, kwa sababu ni nyingi, ile nitakuwa natoa hiyo ndio tutapea. Na hesabu, kwa sababu mimi ni chairman, na hesabu kwa mkono hivi, natoa 30 kwa ingine, katikati ya ingine naweka hapo, naambia sasa hawa ndio watapewa. So kumbe ya mbunge hata mmoja hakupata, ndio akanifuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikafutwa siku hiyo. Sema amen. Lakini that is how the system of the world works. I'm talking to you. I wanted to show you something. Am I talking to anybody? Wacha niwaambie leo, wanadamu kwa hii dunia ndio wanapendekeza mtu. Sema amen. Wana recommend mtu, wanaweza kukuandikia barua mbaya ama mzuri, ili usipate ama upate. Lakini Mungu hahitaji sauti ya jirani. Mungu hahitaji sauti ya mzee wa nyumba kumi. Mungu hahitaji sauti ya majirani. God make decision by himself. And I thank God for that. Kwa sababu kama angefanya hivyo usingeokolewa. Kama Mungu angekuwa kama mzee wa nyumba kumi, kama Mungu angekuwa assistant chief. Praise the Lord. Mnajua assistant chief ya kwetu alikuwa ananitafuta miaka karibu 5. Sababu nilikuwa nimekosana naye. So nilikuwa natoroka toroka. Mimi nilikuwa tunateseka na tunatafutwa na askari bure sababu ya umaskini. When you are poor, you are just a criminal for nothing. Poverty is equal as crime in this country. Because if you go to the prison today with poverty, ukienda nini kotini, na wewe ni maskini leo hii, hauna lawyer, hauna chochote, unasimama huko, wanaongea Kiingereza huko, hujui wataamua tu, utasikia wamesema ni miaka 12, unakuja kuuliza kwa eneo, naambia 12 years. Yaani hujui wameamua nini. You die without doing any mistake because you are nothing. I pray God today, and that is why mimi nili decide. I decided never to backslide. I decided never to be afraid of anybody, but to serve God faithfully. Somebody say amen. Nikamtumikia Mungu na mimi namtumikia na nitamtumikia kwa ukweli. Hebu sema amina. Mpaka atakaponisaidia. Na amenisaidia. Hallelujah. Imagine wale watu walikuwa wananifanyia mabaya. All of them, they want to shake my hand. Wanasikia kunisalamia. They want me, they invite me, wananiandikia maujumbe, mchango. Naona mama alikuwa anaenda kusema, kuna mama mmoja alienda kunimaliza kwa kina mwanamke ningeoa. Na ananialika nimchangie mtoto aende university. Nikasema wacha nimtumie tu. Praise the Lord. Na sijamuuliza kama anakumbuka. Amen. Lakini labda ilikuwa inafanya kazi kwa ajili ya mema. Sema amen. So let me tell you today. Learn to improve. Nyinyi ambaye mko hapa ndani, jifunze kujenga uhusiano wako peke yako na Mungu kila wakati. Sema amen. Usitarajie kwamba kuna mtu atakuombea, hata pastor. Nilikuwa naona pastors wengi, tunaenda mlimani, anaambia washirika wake, mapasta wangu si ya dini zingine, na napeleka mapasta mlimani tuende tufunge siku 3. Anaambia washirika, kila mtu andika mahitaji yako. Si washirika wanaenda, kwa sababu waendage mlima wanakaa chini.
Sema amen. Wanaandika prayer request karibu kila mtu 20 20. Amen. Na wengine ndani ya bahasha wanaweka na shilingi 1,000. Wengine wameweka makaratasi bure. So wale wameweka pesa ndani, amen, bahasha yao ndio inawekwa kando. Na prayer request yao ndio unasikia pastor anasema, Baba, katika jina la Yesu. Amen. Ikifika wala wa kuweka kitu kwa bahasha, unasikia pastor anasema hata hao wakumbuke. Amen. Na unakaa chini unafikiria kuna mtu atakuombea. Wacha tuseme ukweli. Kuna usiku mmoja watu wa mtaa watakaa chini wapangie mtoto wako aende shule. Kuna siku watu wa kijiji wataketi chini pamoja na dio waseme tumjengee fulani nyumba. They will never, my friend. The early, the better. You need to know God. You need to know God more than you know the pastor. You need to know God more than you know your bishop. You need to serve God. You need to be determined. Somebody say amen. Amen. You need to serve God deliberately. Yani jitoe kwa Mungu. Sema amen. Praise the Lord. So nilikuwa nataka niwaambie hivi. Tulipoenda Tanzania tukalete, mimi sikubeba kitu, niliambia mjamaa kama unataka kubeba maji na chumvi ya mtu beba peke yako. Sisi wengine tulikataa. Tulirudi nyumbani tukiwa hatuongei kwa gari. Nilikuwa naona hiyo pastor anastahili kofi moja hapo kwa uso, lakini nikasema acha nimeokoka. Tukafika nyumbani, pastor na chumvi na maji na oil akakunywa na akajipaka. Amen. Baada ya miezi 8 ile ugonjwa ikamuua. For your information, praise the name of the Lord. Kuna mama moja hapa tu, kijana yake ni mmoja, alikuwa mgonjwa, ugonjwa tu ya kifua, asthma. Sema amen. Mtu ugonjwa ya kupeleka mtu hospitali ya serikali, akashika kijana yake akapeleka Mombasa. Nikijua nikisema Mombasa mnajua ni wapi. Kufika huko akakomboa nyumba ya mwezi mzima kwa ajili ya kijana yake, ili kijana akaribie mawingu ya Mungu. Sema amen. Aendage akarudi. Aliletwa baada ya 1 month akiwa maiti, akazikwa hapa hapa chini. Aliletwa Mombasa akiwa amekufa. Praise the name of the Lord. Sema amen. So ndugu zangu, hizi vitu zinafanywa, watu wanasisimuka kwa sababu ya kitu fulani inakupendeza. Hapana. Mimi nataka leo nikuambie, when Mercy alikuwa akihudumu akasema hata sisi tunahitaji maombi. Tunahitaji maombi na sio kwa mtu, tunahitaji sisi kuomba, kwa sababu lazima sisi wenyewe turudi nyuma. Amen. Tuone mahali hatujafanya vizuri, tuone mahali tumewakosea watu wengine, tuone kama kuna mgeni alikuja akatoka na hasira kwa nyumba yetu, tuone kama kuna mtoto alikuwa uji na tulikuwa na chakula na hatukumpea. Sababu Biblia inasema kwamba dini ya ukweli ni hii, ni ile dini ya kusaidia mayatima na wajane. Hiyo ndio religion ya ukweli. Na kama una dini ya kutumia madhabahu kama hii kujijenga na kuacha watu waende bila viatu, sema amen. Praise the Lord. Mlijua niko na kanisa Pakistan. Saa hizi nimeongezeka, tuko na watu karibu saa hizi 30. Naendelea kujenga kanisa Pakistan. Kila siku kabla sijakuja hapa lazima nimehubiri asubuhi. Nahubiria Pakistan huko. Kuna hubiri watu Pakistan. So niliamua last Sunday na hii Sunday nipeane zawadi yangu huko. Sababu watu ni maskini Pakistan kuliko hapa. Sema amen. Nikasema niliona watoto wa Sunday school hawana viatu. Nikawanunulia watoto wote wa Sunday school viatu huko Pakistan. Yaani watu weupe. Sema amen. Na mnaweza uliza ni nini huyu mtu inamsaidia asikufe? Kumbe haujui kuna mtoto Pakistan anasema Mungu, huyo mtu nyeusi hiyo asikufe kwa ajili yetu. Praise the Lord. Ama anasema hata walikuwa wananiambia leo ilikuwa ni siku ya kila mmoja kupewa nafasi aniambie asante. Sasa hawajui Kiingereza, wanaongea hizo lugha zao na hata mimi sifahamu vizuri. So kumbe kusema sijui nini nimesahau walikuwa wanasema nini. Praise the Lord. Amen. Bye ni kusema asante. Bye. Bye, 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 bye. Praise the Lord. God bless you, John Bright. That is what they were saying. And you see, mimi nikikuja hapa ibada nimemaliza ibada.
Unahangaika kutafuta kuweka capital ya kuanza kusimama kwa wokovu, wengine tulisimama. Sema amen. Praise the Lord. Na wacha nikuambie leo, masumbuko ya familia nzima, it is not an issue to me again. I have my personal issues to settle, to handle, and I'm very okay. Praise the Lord. Wakati tuliongea na Masi na nimhubiri, ananiambia, "Baba, mimi sipendi maisha ni mimi napenda mama." Because kwa sababu tukitoka hapo kama hatujatengenezwa, tukiinuliwa tukiwa hiyo kiwango, kuna watu wataumia. Na lazima kwanza kabla hatujainuliwa, lazima tufanyiwe pruning. Lazima tutolewe ujinga, pembe ya plastic ing'olewe. Praise the Lord. Matusi kidogo kidogo na maringo kidogo kidogo yote ing'olewe. Hey. Praise the Lord. Sema amen. Praise be the name of the Lord. Listen, if God cannot prepare you, if you cannot grow, somebody say amen. If you don't grow, kama hutakuwa, amen. Unajua kuna watu hawakui kiroho, hawakui kimaisha. Sema amen. Vile Masi alisema, yani you don't haung'ai na unataka kupewa kitu ya pressure lamp na wewe ni ya koloboi. Sema amen. Na unataka kupewa kitu ya pressure lamp, you'll never get it. You'll never get it. Praise the Wacha leo niwaambie tu, you don't need a strong preacher from any country. Because all those preachers, they did not, hallelujah, they did not get other preachers. They make themselves. They make themselves. You have to make yourself. Hii si kanisa ya kuja hapa kuhubiriwa na baada ya kuhubiriwa unatoka unaenda nyumbani, unaenda kutukana watu kama kawaida. Hapana, hapa ni mahali pa kwenda kuketi na kujiuliza, where have I not walked well? Ni wapi sijashughulikia vizuri? Ni wapi, ni kitu gani sijafanya? Sema amen. Mlisikia juzi tuliposoma ile andiko inasema Mungu amesema sitatoa maadui safari moja mbele zako, bali nitatoa kidogo kidogo kidogo. Kikale inasema mutyo mutyo, kutute kutute. Eh? Praise the Lord. Mpaka ukuwe na nguvu ya kuweza kusimama. Sema amen. Ili nchi, unajua Mungu unajua watu wanatakaga ati wacha niwaambie mawazo ya Mungu. Mungu sio ule Mungu, amen, ambaye anatangulia na kutengeneza njia kabla hujafika. Anaenda na nyinyi. Praise the Lord. Mnaona pamoja na yeye njia haijatengenezwa, na anasimama na yeye ndio aone vile mnafikiria. Ama msomage Biblia. Sema amen. He doesn't go before you to prepare a place. You go together with him. Mnaenda na yeye. Sema amen. Na ndipo alipofika Canaan akawaambia, sitawatoa Waamori, Jebusi na hiyo yote na Wahiti na Wahivi, sitawatoa safari moja. Nitatoa polepole mpaka nyinyi mnaongezeka. Mkiongeza mtoto natoa mtoto yao mmoja, mkiongeza ng'ombe natoa ng'ombe yao moja. Siwezi toa yote safari moja kwa sababu nchi itabaki bure. Praise the name of the Lord. So if you don't grow, kuna vitu usipotoa, God will never work it on it. Mungu hawezi fanyia kazi mwenyewe, wewe mwenyewe uishughulikie, uitoe. Kwa nini ni sana ni ngumu kwa watu kuomba na kusema, Mungu, mimi ni mtu wa maneno mingi, mimi ni mtu wa hasira, mimi ni mtu wa fitina, mimi ni mtu mchoyo. Unajua, let me tell you, the more you become so hard, wakati unakuwa ngumu, hello, unakuwa ngumu, yani uconfess. Read Proverbs 28:13. Yeye anayesitiri, anayefunika dhambi zake, he who covers his sin. Amen. Na mnasikia kweli? Yote anayefunika dhambi zake hawezi fanikiwa. Wewe unasikia kweli? Eh? Anafanya nini?
Inasema yeye afichaye dhambi zake
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hata afanye nini.
hatafanikiwa, bali yeyote asiungamaye
Na yote anayeungama kukiri na kuacha atafanya nini?
na kusiacha hupata rehema. Hupata rehema.
Apata rehema. Mnajua kila kitu ya Mungu ni ya rehema, si ya haki. Praise the Lord. Whatever God grants you is not your right.
It's not your merit. It is the mercy. Somebody say mercy. Ni huruma. Huruma. Kuna tofauti ya rehema. Kuna tofauti ya rehema na neema. Najua watu wengine wanasemaga neema. Neema ni grace. Rehema ni mercy. Praise be the name of the Lord. Na kuna mahali unahitaji rehema. Mahali unahitaji rehema ni mahali unapewa kitu ambaye si ya kwako. Mungu akikuponya sio kwa sababu ulistahili kuponywa. Amekuponya kwa sababu amekurehemu. Kuna watu kadhaa walitoka wa makanisa zetu wengine kwa sababu wanajificha kwa wahubiri, wakaingia basi mpaka Uganda sababu wameona kwa TV. Wakaingia Uganda, wakaingia kanisa fulani, wakaombewa. Na walikuwa wanajificha, lakini kuna wajinga wanaweka watu media, wanaweka watu Facebook. Hata kabla hawajafika nyumbani tayari wana trend, wako kwa mtandao. Praise the Lord. Na mimi siwezi wahi uliza mshirika kwa nini ulienda kuombewa na fulani. Hiyo ni kitu uanze kufikiri, uanze kujua mapema. Hata nikukuta kwa kanisa. Unajua nilikuwa naalikwa huko kwa makanisa mengine huko Kericho, ninaingia kwa kanisa hivi. Kuona wale wako mbele wote wenye ndio wanaimba ni washirika wangu karibu wengi. Ninaangalia tu hivi, wanaanza kuangalia chini nikihubiri hivi. Mimi nahubiri, wanafikiria mimi nitawachukia. Mimi sichukiagi mtu. Sina watu. Watu ni ya Mungu. Wale wahubiri wanauaga wenzao kwa sababu ya mshirika ni wahubiri waliorogwa. Ni wajinga. Kama ukiona watu, praise be the name of the Lord. Mungu hakunichagua niwe wa watu. Mungu alinichagua niwe mtu wake. I am a servant of the Lord. I am not a servant to the people. Praise the name of the Lord. So I must serve the Lord. And if there are some people who will say is that I am serving God faithfully, they will follow me. And those who will not be comfortable with me, they will leave. And I will not force them to leave. So don't fight, don't scramble for people, don't kill one another. Unajua wahubiri wanaendaga mpaka kwa mchawi waroge kanisa fulani. Praise the Lord. Unajua niliona siku nyingine maajabu Kericho, nikawa nalala usiku, nikaambia hata niliambia mke wangu, nimeota kuna mhubiri amekuja kujisaidia kwa mlango ya kanisa yetu. Na ilikuwa ni usiku. Na nikashangaa hii inaweza fanyika. Lakini tulipokuja asubuhi mlango haikuwa inatumika, imetumika ingine. Sababu wamechafua mlango katikati ya mlango. Yaani, na amejisaidia, yani imagine mhubiri, pastor anainama kuchafua mlango. Unajua sababu ya hiyo ni uchawi. Kinyesi ina represent shame na kufurusha watu. So unajua huwa ukikaribia toilet ambayo inanuka unapita wapi? Mbali. So wakifanya hivyo hata kwa nyumba yako, hata kwa biashara yako, ukiona wamejaza karibu nje, hey, kuuza ndugu yangu, mandazi yako inakuwa yote kama in the spiritual realm, vitu yote unakuwa unauza kwa shelf ni choo. Lakini wewe unaona mandazi, lakini watu wakiona hivi, hai, unaona wanapita hivi wanaenda duka ingine. Sababu watu wanafanya namna hiyo. And today in the name of Jesus, may God turn the counsel of Ahithophel into foolishness. In the name of Jesus Christ. Somebody say in the name of Jesus Christ. Somebody say in the name of Jesus Christ. Sema Bwana, geuza ushauri ya wenye wivu iwe upumbavu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen ingine. Hallelujah. Wale watu wakutakii mema, they are there. Somebody say amen.
Amen.
And this is the war. Hii ni vita ambaye hakuna mtu anakutakia. Let me tell you today. Praise the name of the Lord. Nilisoma mahali ambayo imenisumbua mpaka wa leo. When Jesus, amen, turned and rebuked Peter. Mnajua Yesu alimkemea Peter kwa nini? Hello? Alikemea Petro kwa nini? Petro alimwambia wakati Yesu alisema ninaenda Jerusalem na mimi naenda kuuliwa. Akamwambia kuja hapa. Usijaribu kuongea tena kuhusu hiyo tabia. Usiongee, hakuna mahali unaenda. Yesu akamwambia enda nyuma yangu shetani, kwa sababu hauwazi vitu ya Mungu, unawaza vitu ya mwili. Sema amen. Hello, was Peter the devil? Was Peter the devil?
Amen. In fact, Petero alikuwa ni mhubiri mzuri sana kati ya wale wengine wote. Lakini Yesu bado alimuita nani? Shetani. Enda nyuma yangu. Get behind me, Satan. For you are mindful of the things of the flesh and not the things of God. Things of the flesh. Praise the name of the Lord. So Satan can take over even you yourself so that you become an obstacle. Shetani anaweza chukua mwili yako kutumia hisia zako. Sijui mnanielewa? Kutumia mafikiria zako kukumaliza mwenyewe. Ya pili, shetani anaweza tumia mtu wa karibu na wewe. Amen. Masi alikuwa ananiambia anafunga siku mingi. Nikafikiria ile tabu amepitia, mimi nasikia kumwambia baba wachana na hii fast. Amen. Sababu anasema siku 100 na ama 200 akuli asubuhi mpaka jioni. Na naona vile anazidi kukonda. Nikawa sasa naanza kusikia, naambia mama tutaambia nini Masi awache hii kazi? Sababu naona watu wanaongezeka ndani ya nyumba, kilo yake anapunguza. Sasa nikaogopa hiyo sasa kumwambia, kwa sababu nilifikiria hii ni shetani. Na akienda kuniambia get behind me Satan. Because so I was afraid. Somebody say amen. Me, I'm afraid kwa mtu yote ambaye anatafuta vitu za Mungu. Sababu saa zingine ndani ya nyumba tunahitaji saa zingine kulazimisha vitu ifanyike vile tunataka. And let me tell you, most of the things ambao unafikiria ni sawa, huenda ikawa sio sawa mbele za Mungu. Sema amen. Praise the Lord. Nilisikia kuna mama alienda akapimwa wakati mume wake amekufa. Mama hakuwa hajajua sababu mume wake alikuwa pastor na yeye pia alikuwa ni mke wa pastor Uganda. So mume wake alikufa akazikwa, na majirani wananong'onezana. Unajua, praise the Lord, watu ya fitina na gossipers na rumor spreaders hawasemagi taarifa wazi. Afadhali waweke radio ndio tujue tuko na shida gani. Unajua, usiogope watu wale wanakusengenya, wanaweza kukusaidia. Wakisikia, ukienda kusikia, ukisikia watu mahali unasengenywa, saa zingine usikataenda kuweke masikio karibu na dirisha, usikie. Usikie wakisema, walikuwa nono. Maringo na anatusi watu. Ni mtu mbaya sana. Usichukue maneno vibaya. Huenda ikawa naongea ukweli, kuja kwa Mungu lete, mwambie Mungu, ulisikia vile walisema? Walisema mimi ni kiburi sana. Mimi ni kichwa ngumu, kichwa ya plastic. Mungu nisaidie kama niko na hizi vitu. Na labda unaponya bila ya kujua. Sema amen. So huyu mama, watu walipokuwa mume wake anazikwa, wanaongea huko kando, hey, hey, HIV, HIV. Mama ya kuambiwa. Mama, baada ya mume wake kwenda, baada ya miezi 3, mama akaanza kuwa mgonjwa, akaendesha, akaendesha ile ya kukufa kabisa. Dawa ilikuwa haijafika siku hizo. Antiretroviral. Unajua siku hizi huwezi jua. Ukiona mtu mnono na hana hata ana pimples, anakula ARVs. Siku hizo sasa haikuwa hiyo dawa. Sasa walipoenda, mama alipokuwa mgonjwa kiwango ya kukufa. Sema amen. Akaambia Mungu, akaambiwa tukupeleke hospitali. Akasema nimesikia hospitali hakuna dawa ya hii kitu. Ukimwi unakufa tu. Akaambia watoto yake, mimi naenda kwa ile mlima juu kumtafuta Mungu. Sababu hana nguvu ya kutembea, akasema mnibebe maji. Mwingine lita 10, mwingine lita 10. Sitatoka huko nikiwa mgonjwa. Na nikikufa huko mtanibeba mnizike. Na nikipona nitarudi nikiwa nimepona. Akaenda na maji. Bwana Yesu asifiwe. Si akasema unajua kufika hiyo kiwango, akasema already I was dying. So I'm not committing suicide. Already I'm dead. Kwa sababu hata kukaa chini hawezi. Sasa kufika mlimani akashika majani na akaanza kuomba Mungu. Baba Mungu wangu, unajua vizuri sijawahi toka nje ya ndoa. Sijawahi kukosea Mungu wangu. Nimekaa kanisani kwa uaminifu na nimemheshimu mume wangu mpaka amekufa. Mungu, na mimi nataka nikufe na mimi niwache watoto. Kumbuka kazi moja nzuri nimewahi kufanyia Mungu. Mimi sikusaidia mume wangu kuhubiri, lakini siku zote nilimpikia. Nilimsaidia kumpikia. Nilifua nguo zake. Mungu nimemzalia huyo mjamaa watoto 7 wenye nikikufa saa hizi hakuna mwenye atajali. Nimeambia nyinyi saa hizi kuhusu Usitegemee mtu yote, hata kanisa usitegemee. Sema amen. Wacha niwaambie leo, mimi najua wakati mimi nalia hapa, ninaliaga kwa sababu najua leo hii nikiondoka watoto wangu wataumia. Sitegemei kanisa, wananipigia makofi saa hizi, lakini kama siko wataenda wote. So that is why mimi nashika Mungu kama ile shafu. Umeona shafu mwenye anauma mtu mpaka anatolewa kiuno inakatika, anabaki kwa ng'ombe. Ni mimi. Praise the Lord. Kateni huko nyuma, lakini kichwa itawaka Mungu. Hey! I will never get disconnected from God. Sema amen. I will never get disconnected. Sema amen. So mama alienda akaomba, akaomba, ikaisha siku 10. Bado akikunywa maji bado inatoka, anaendesha. Hiyo ukimwi ni mbaya. Usiwahi kushikwa na ukimwi. Amen. Ukimwi ni mbaya. So akaendelea, akaendelea, akaendelea. Siku 15 anaendelea, bado hajapata nguvu. Siku ya 20, Bwana Yesu asifiwe. Akawa sasa akikunywa maji inakaa kwa tumbo. So akaanza kwa hiyo mlima kuna matunda ni mali ziko mapera nyingi nyingi. Akaona mapera mbichi, mapera imeanza kuzaa. Alikula mapera huko ikianza kuzaa mpaka mapera ikiiva, ikaiva akiwa msituni. Siku 40. Sasa akawa anakunywa maji na akikula inabaki kwa mwili. So akaona imefika siku sasa amekonda vizuri, lakini anasikia amekomaa, anasimama na ni siku zimeenda badala akufe. Baada ya siku 40, praise be the name of the Lord, watoto wake wakaanza kuona mama yao juu ya mlima anatembea tembea. Akaambia ndugu zake, kuna mtu ametembelea mama ama ni mama? Wengine wakasema hapana, mama alikufa zamani, huyo ni mwingine unaona. Hiyo ni mama ya kupona. Wale wakubwa sasa walikuwa wanasema mama yetu alikufa the day alifika huko, huyo mnaona ni mwingine. Na hii mama na yeye akawa amevaa nguo nyeupe siku hiyo, anatembea na wakaangalia vizuri wakasema, oh, ni malaika anakuja kwa ile mlima, labda wao kukutana. Praise be the name of the Lord. Lakini siku ya 40 mama alishuka na ndoo hiyo ya maji empty yote na nguo zake, na akashuka akaambia watoto wake, Mungu ameniponya. Sema amen. Praise the Lord. Kanisa ndio niwaambie kanisa vile iko. Walikuwa na watu karibu 40 wakati mzee alikufa. Alikuta kanisa zamani ilisha, watu walienda, kila mtu alienda kwao. Akakuta darama ile ya kupiga kanisani ilinyeshewa, hii kanisa ilikuwa ya hema, imeisha, imeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia watoto wake, enda mlete hiyo darama na mlete ile kitu ya kuweka Biblia ile ya mlete nyumbani, mlete kila kitu ilikuwa ya kanisa kwa nyumba. Wakalete. Akasema tunaabudu hapa nje. So watu wote waliposikia, hata watu wapya waliposikia kule kwote kwamba mama huyu alienda mlima na alirudi, walikuwa wanakuja. Mama akigusa tu mtu hivi tu na mkono, mtu analala chini karibu 3 hours, akiamka hakuna ugonjwa. Yeye ndio alikuwa anaweza kuponya ugonjwa wa ukimwi. Praise the Lord. Na kwa mikono yake kanisa ile ilikuja kupatikana later nyuma yake. Praise the Lord. Na ikawa ni mtindo yake. Alikuwa anakaa miezi 5, anaenda siku 40 mlimani. Kwa sababu anasema Mungu, kama ulinitoa siku ile. Ndio mimi nataka niwaonyeshe jinsi ya kumfikia Mungu. Praise the name of the Lord. Usidanganywe ndugu yangu, usidanganywe na Bishop Ngetich akupee chumvi kwamba itatoa wachawi. Ile msimamo uko naye kali, wokovu yako, nuru yako itachoma maadui zako. Sema amen. Listen, your personal stand, your personal relationship with God will consume your enemies. Somebody say amen. Mpaka Mungu aseme, I will fight with those who fight with you. Hallelujah. I will defend you from your aggressors. Nitakuzuia kwa wale wanaokuvamia. Mpaka Mungu aseme hiyo jambo, kuna kitu umefanya na wewe. Sema amen. Alimwambia mama kwa sauti, enda nyumbani, nimekuponya kwa sababu nimetaka uishi ili watu wote wajue mimi naishi, mimi ni Mungu na mimi naponya watu. Na unitumikie kwa roho ya ukweli, na hakuna siku hao watoto wako watateseka tena. Sema amen. Unajua watoto wake, watu wengi walikuwa wanang'ang'ania watoto kutoka nje.
Mmoja anakuja kusema tulisikia vile pastor alikufa, na hakuwa anajulikana pastor. Hata pastor mahali alizikwa, alizikwa kama mbwa na ikawekwa miba. Lakini sasa wakati mama amekuwa famous, watu wale wageni wageni kutoka hata nchi ya mbali wanakuja kujenga kaburi ya pastor sasa na tiles. Sasa pastor ana enjoy kwa tiles, akiwa tiles iko juu, yeye ako chini. Unajua unastahili ukae juu, tiles wapi? Lakini sasa alikuwa chini ya tiles. Wanakuja kumjengea mahali pale, wakaanza kugawana wageni. Wageni wanagawana watoto, wanasema mimi nataka nipeleke mtoto, mimi natoka sehemu za Australia naenda kumsomesha, na mama anapelekwa na handbag yake. Hallelujah. Akatengenezewa passport, akatengenezewa nini. Alafu wewe uko hapa, yani unaregea, unalala kutoka saa 1 mpaka saa 1 ni kama umefanya maagano na kifo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. You sleep like a dead person and you expect miracles to happen. Listen, mimi ukiona mimi nalala siku za baridi, mimi siwezi siwadanganyi, sitokagi tena sababu nilikwisha toka. Mimi ni mzee. Sema amen. Mimi ni mzee na nimefunga siku 40 mara karibu 5. Mkiniangalia hivi, nimekufa. Hii si mtu, hii ni mtu. Naona ngozi yangu, ukiona utafikiria mimi ni mtoto, kwa sababu fasting inakuyeyusha. So mimi nimefika kiwango, ukiniona mimi nalala chini, usilale na wewe, kwa sababu mimi nikilala bado naongea in the tongues. Loka farime na tospale bekantara. Na wewe unafanya yani, don't imitate me. Somebody say amen. Ninaona vijana wengi wananiandikia message, baba, nataka nikuwe kama wewe kwa makanisa zetu. I want to be like you. Nikaambia utakuwa kama mimi kabisa, na kama unataka kuwa kama mimi, hey, my friend, praise the name of the Lord. Unataka kuvaa kuwa kama hizi, utaenda msalabani kwanza. Sema amen. So mimi nataka niwahimize leo, praise the name of the Lord, according to your preparation. Sema amen. That is what the Bible says. When Elijah, wakati Elijah alijitokeza kwa mlima Karmeli, akaambia watu, mtakaa kwa nia mbili hadi lini? Kama Mungu ni Mungu na tumwabudu, na kama Mungu ni Baal tumfuate. Sema amen. Na akasema leo tuombe. Let us put practice. Somebody say amen. Unaona sio kitu ya bure. Let us do what? Let us put it into practice. Tuweke practice hii kitu. Tufanyie kazi hii kitu. Wacha kutudanganya unaenda kanisa. Kanisa bure na hatuoni haki yako. Fanya kitu tuone kama wewe ni mtu wa Mungu. Amen. Ni kitu gani imefanyika kwako ambayo inaonyesha ni wa Mungu? Wapi? Sema amen. Sababu watu walikuwa wamechanganyikiwa. Unajua vile saa hizi Kenya iko, watu wamechanganyikiwa. Amen. Unajua wakati unasikia watu hakuna maombi, maombi inaendelea. Hata kama sio Mungu, sio Mungu peke yake anaombwa by the way. Watu wanaomba vitu nyingi. Kuna watu saa hizi wamepiga magoti wanaangalia ng'ombe. Na wanalilia ng'ombe kabisa. Ng'ombe yenye alitengenezwa. Imagine wewe mwenye umetengeneza ng'ombe na ukaweka mahali. Ndio unakuja tena kumwangalia ile ng'ombe mwenye ulimweka. Nani anastahili kuangalia mwingine? Si ng'ombe ndio angesuka aone muumbaji wake. Lakini kuna watu wanaendelea saa hizi na maombi. So Elijah alisema kama Baal ni Mungu, sema amen. Nawe najulikane. Na kama ni Mungu wa mbinguni, najulikane. Akaambia anzeni, nyinyi wengi. You are 400, mimi ni mmoja. Anzeni. Wakaanza Baal, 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 Baal. Megazo kibiyuani Baal. Baal, Baal, Baal. Baal. Praise the Lord. Wengine akamwambia karibia, labda ameenda safari, karibieni mtingize. Baal, Baal. Akaambia labda analala, gusa yeye vizuri. Baal anaenda kugongwa asikii. Wakajikata damu itoke. Baal asikii. Ilipofika saa 9, Elijah hakuja tu tayari kuomba na kuja tu kuomba. Alisema fast. Kwanza leteni mawe 12 kulingana na kabila 12 ya Israeli. Tujenge madhabahu.
Mweke kuni, mweke nyama na mwagie maji ili watu wasifikirie kuna ile moto ya ukora. Hii ijulikane ni moto ya ukweli. Mwaga maji juu ya nyama na hii kuni. Wakamwaga maji mpaka maji ikajaa. Na akakuja kando akasema, oh God, ijulikane leo kwamba umegeuza mioyo zao kwako. Mungu. Kabla hata hajamaliza kusema Mungu, moto ilishuka ikachoma kila kitu mpaka maji na kila kitu. Watu wote wakasema Mungu wa Elijah ndio Mungu wa ukweli. God of Elijah is the true God that we need to serve. Praise the name of the Lord. Listen, ndugu yangu, inahitajika isemekane Mungu wa Edna, Mungu wa Joyce, Mungu wa Mercy, Mungu wa fulani, Mungu wa Harrison, Mungu wa Bishop. Praise the name of the Lord. You have to do something in your house. Sema amen. Don't give up. Sema amen. Mimi nilikuwa sina taa. Wacha hata kulobo. Nilikuwa naakisha miti ya kuni ya mtamaywa. Inawaka, ndio ninashika Biblia naangalia namna hii, nasoma andiko moja, ninageuka ninapiga magoti. Father raba boshi bila barabo. Mungu wangu turehemu Mungu. Na mimi nilikuwa naomba kwa kiwango ile nilikuwa naweza siku hiyo. Na bado Mungu alinionekania. Sema amen. Leo niko na mataa ya kutosha kuona vitu nyingi na nimejua mambo mingi kwa Biblia, sio kama siku hizo. So mimi nataka nikuambie, praise the Lord. Unaona vile wengine wanaenda fasting, wana reduce siku za kuishi kwa tabu. Wale watu wanafunga, wanapunguza siku za kuishi kwa shida ikuwe kidogo. Sema amen. Unajua kama nikikwambia nataka uende mpaka umalize form 4 ndio nikupie kitu fulani, alafu kwa usiku mmoja unafanya bidii, unasoma mchana na usiku, so unajua utamaliza, utafanya ikue, utacompress ikue kidogo, si ndio? Ni kama fasting sasa. Kama kuna vitu Mungu angekustahili kukupitisha miaka mingi kwa fasting, una reduce. Sema amen. Una reduce kabisa mpaka inakuwa kidogo. Tabu ya miaka 30, fasting ya kila mwezi ya 3 days inapunguza, inakuwa problem ya 3 years. So within 3 years unajitokeza kwa 3 years, ile shida zingine zote ulisolve. You solve them by fasting and prayer. Somebody say amen. Praise the name of the Lord. So may God bless you so much. Sikuwa nataka nihubiri hiyo mambo, lakini nimefika hapo na nimetaka nikuambie, the problem everybody here has is the capacity of understanding, the capacity of your light. Somebody say amen. If your light is dim, there are some things you'll never obtain. Praise the Lord. Nasikia Masi alisema kwamba kuona. And I want to tell you today, kuna kuona na kuna kuangalia. There is looking at and seeing. They are two different things. To see is different from looking at. Somebody say amen. You can look at things and you cannot see. That is why, praise the name of the Lord. Bartimayo alipoulizwa, aliulizwa, unataka nikufanyie nini? Akasema, I want to see. Hakusema nataka macho. Alikuwa na macho lakini haoni. Sema amen. Na hata unaweza kuwa hapa na una macho na ufanye nini? Hauoni, unaangalia. Sema amen. I just want God to help you to be able to see. Somebody say amen. If you see it, you get it. If you see it, you catch it. If you see it, you grasp it. Somebody say amen. What you cannot see, you can never have it. Chochote ambacho huoni huwezi wahi kupata. Matthew number 14, Matthew chapter 13, 14 inasema, na hii unabii ya Isaya itatimia kwao, ambayo inasema kwa kusikia watasikia lakini hawataelewa, na kwa kuona wataona lakini hawatasadiki. Kwa kuwa mioyo zao zimetiwa giza na masikio zao zimefunikwa na macho yao imefunikwa, ili wasione kwa macho yao na wasikie kwa masikio yao na waelewe kwa roho zao, kwa mioyo zao, ili wapate kuponywa. Sijui umeelewa kitu hapo? Praise the Lord. Amen. Hebu soma 2:15.
Inasema, Kwa kuwa mioyo ya watu hawa imekuwa migumu.
Mioyo za hii watu imefanya nini?
Imekuwa migumu.
Kuwa migumu.
Hawasikii kwa masikio yao na wamefumba macho yao, wasije wakaona kwa macho yao,
Hawasikii kwa masikio na wamefunga macho yao. Wasije wakaona. Unasikia sasa? Uko na macho lakini haifanyi nini? Haioni. Lakini hapa inasema wasije wakaona na macho yao, na kusikia
wasije wakaona kwa macho yao na wakasikiliza kwa masikio yao,
na wakasikia kwa masikio yao
wakaelewa kwa mioyo yao na kugeuka nami nikawaponya.
na wakaelewa kwa mioyo yao na wakanigeukia nami. I don't know whether you read it well.
Na kugeuka nami nikawaponya.
Na kugeuka, so that they will turn and I will heal them.
Yes. Yes.
Listen, when you see well, when you hear well, and when you understand with your heart well, you will turn to God and you will get healed. Praise the Lord. So, healing of a person, uponyaji wa mtu, ndio unasikia wengine, praise the Lord. Unajua mimi nilikuwa naenda crusade, nasimama hivi, wanasimama hivi, naona watu wanaombewa hivi, naona watu wanaombewa. Nashangaa wanapiga makofi huko, kuna kiwete ametembea. Mpaka mimi najiuliza ametembea ukweli? Yaani kwanza mimi nimeenda huko na nia nyingine tofauti, sisikii mhubiri anasema nini. Unajua hiyo ndio roho mbaya kwanza, roho ya unafiki, roho ya kiburi. Kwanza watungaji, Mungu kusaidia mchungaji ni kitu ngumu sana. Mhubiri. Unajua nilikuwa naenda sababu nimesikia kuhusu hiyo mhubiri ni mbaya. Ndio unakuta mimi ukisikia watu wameponywa kwa mkutano wa Uhuru, mimi siongei. Mungu anaponya watu. Haijalishi nani anaombea watu. Usije ukamdhihaki mtumishi wa Mungu na watu wa Mungu kwa sababu ya kitu yote, wachana naye. Sema amen. So nilikuwa naenda crusade. Amen. Nasimama hivi, unajua wahubiri hawaangukagi hata wakiombewa. Ni washirika wajinga tu ndio wanaanguka chini. So mimi naona mtu tunasimama naye anaanguka chini mu. Nena naona mwingine hapa anakanyaga mguu ni kama anachapa kikapu teke. Najiuliza na hiyo ni nini tena? Kumbe Mungu anaendelea kushughulikia watu, lakini roho yangu ni ngumu sababu tayari kwanza mimi napinga mhubiri huko mbele. Let me tell you, the relationship that you have with the one who is ministering the gospel, ile kufikiana naye, kufikiana kwako na yeye ndio italeta uponyaji wako. Lakini kama wewe uko kinyume na mhubiri, unajua unaweza jifanya. Praise the Lord. Wacha niwaambie leo, hakuna watu wanaharibu mkutano kuliko wahubiri. Ukienda kuhubiri ukitaka watu waponywe, usialike mapasta hiyo ya fellowship ama wale wa kutoka kwa makanisa zako. Wengine wanakuja kusumbua watu. Nilikuwa nasikia mwingine anaambia mwingine, haka witu mule, yani anamkemea mtu anyako laini, na nikasikia nikaambia pastor, enda simama huko. Wacha hii watu niwaombee peke yangu. Sababu ati kwa sababu ni pastor amekuja kushika washirika kwa laini yenye mimi naombea, naambia wewe unakuwa roho ngumu. Eh? Tabia mbaya wewe. Si usimame vizuri ndio bisho wakuguze. Nikaambia wewe enda toka, enda huko. Yaani kuna kanisa ni tu. Praise the Lord. So mimi yule mtu anajiita mhubiri, I'm afraid of those people. Most of them. Most of them kwa sababu wanaonekana wanajua. Wanajifanya wanajua Mungu. Na nimefanya hivyo, nimeambia nyinyi. Mimi nilikuwa nadharau mhubiri sababu nimesikia tabia yake nini nini. Lakini alipoanza kuomba, watu walitembea mpaka mimi nikafikiria wanajifanya ndio wampendeze ile mhubiri. Nikaona mwingine ameweka bakora chini na bado anaruka kidogo, akasema unaona? Yeye gani? Hii inajifanya. Lakini baadaye baada ya siku tatu mtu alitupa bakora, mimi namuuliza, kiza mimano, yaani ulipona ukweli? Anasema kabisa. Na kanyaga chini vizuri. Nikajua the problem was not the power of God, the problem was with me. Listen, if you are not careful, your body is the devil. Your flesh can be your devil. Your flesh, mwili yako inaweza kuwa shetani yako. Mwili yako inaweza geuka kuwa blanketi ya kufunika usiwahi kuona sehemu nyingine ya pili. Mimi nilijifundisha na Mungu amenisaidia. Mimi ni very humble person. Nikisikia mhubiri, hata mhubiri kama mtoto anahubiri, mimi nasikiaga. Mimi nasoma mahali anasoma. Ingawaje mimi najua andiko zote. Unajua hata kuna watu wanatajaga kitu, mimi najua iko wapi kwa Biblia. Wakati anapotea potea, mimi najua kila mahali. Lakini sijifanyi. Sijifanyi. Sema amen. Siwezi kujifanya. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna mhubiri wetu mmoja alikuwa kiburi sana.
Na amefanya dhambi, tukamuuliza kwa fasting, ulifanya hivi? Akasema sitaki kuongea saa hii. Na wengine wote wamesema hapa, familia fulani wakasema tuliafya mimba na mke wangu, tukauliza kwa nini na sasa mumeoana? Akasema watoto walikuwa wanakaribiana sana. Tukamaliza ingine. Ndio, amen. Na ni mhubiri pastor. So huyo alisema mbele ya watu, unakumbuka? So huyu mwingine alikuwa kuisirani. Akasema hapana, siwezi sema saa hizi. Tulipofika nje akasema, Bishop, hiyo maneno ulionyeshwa nilifanya. Kaambia gani? Ma yote ile ulisema. Gani yote? Yani praise the Lord. Tukagombana na yeye mpaka bibi yake akasema, Bishop, huyu pastor kuna mtoto maskini aliletwa kwetu. Unajua mambo yangu ukisikia nimesema usichunguze tena, ni ukweli. Akasema huyu mtu, kuna mtoto maskini mama yake alilete kwetu, akaage kwetu sababu alikuwa anateswa na baba ya kambo, akae kwetu ndio asome. Huyu pastor akamweka mimba hiyo mtoto. Na alipomweka mimba, na alikuwa mhubiri huyu, akamweka mimba na pia akasaidia kwa afya hiyo mimba. Na nikamwambia, ehe, hii ndio maana hamtawahi kupona kama hamtatubu ya ukweli. Na tulipokuja ndio mimi naogopa sana kusaidia wahubiri, sababu unaweza saidia mhubiri mwenye amefanya kitu mbaya mahali fulani, anakuweka tabu ya bure. Na unaenda mfuko yako unatolea kitu mtu. So mimi ndio nilikuwa nalipia nyumba. Mimi ndio nilikuwa nasomesha watoto wake wawili. Watoto wawili secondary. Namnunulia nguo bibi yake kila siku anazimika na hii kitu inaitwa nini? Asthma. Napigiwa usiku. Kwa bishop, ka chakta. Yaani amechakta, amekauka. Praise the Lord. Na sindano ya kufungua ilikuwa ni ngapi? 9,000. Anapelekwa, naambiwa tuma 9,000 usiku. Sijai, mimi naweka pamoja na Fuliza sababu ni mke amhubiri. I struggle for them. Imagine siku ile walitoka sababu ya wao kuonywa kwa sababu walifanya makosa, wakatoka na kiburi hata wao kunihusisha. Nyumba nilikuwa nawalipia. Mimi nikaambia tu mwenye nyumba, hiyo nyumba silipi tena. Sababu ametoka kwa kanisa na kiburi. Na ameuza shamba yake eka moja 1 million. Badala atoe fungu la 10 akatuma 6,000 kwa simu yangu. Na mimi nimetumia kwake karibu 150,000. Akatuma 6,000. Akasema mimi sina shida. Nilionyesha mama, ndio hiyo ametuma. Na ameuza shamba 1.3 million. Ingekuwa kama niwe fungu la 10 ungetoa ngapi? Ndio ujue Mungu ni Mungu. Na sisemi hivyo kupinga, ndio mimi nataka niwaambie watu wengine hujiweka kwa shida na wanajifanya bado wako kwa njia ya Mungu. When you see you have problem, submit. Praise the name of the Lord. Maybe God will help you. Akakata, akaenda akanunua kashamba peke yake bila hataki watu wajue. Akanunua maspika ya kwenda kukombosha watu na mahema ya kujisaidia ndio huduma iendelee. Ile mwenye alimuuzia shamba, amen. Akakaa kufika mwenye shamba amefence shamba yake. Nauliza Olia, akaambiwa hakuna shamba yako hapa. Akasema na pesa yangu. Akaambiwa hakuna. Yaani ukichelewa hapa ndugu yangu unaweza enda bila Mungu mwingine. Hey. Mtu alipiga kona na pikipiki. Alafu sasa akarudi ya pili, akakuja kwa kotini kustaki mtu. Huyo lawyer mwenye alikuwa anafanya kesi ni rafiki yangu, nikampigia nikamwambia msaidie pastor, usijali, nitashughulikia nikulipe. Sababu yeye ndio alikuwa anaandika agreement. So akaenda kotini. Kidogo wakasema waende shamba. Sasa akaambiwa enda kwa shamba yako. Kufika kwa shamba, mwenye anajenga ile shamba, mwenye amenunua ni mwanajeshi. Na amevaa ile long ya madoadoa sasa. Na ameingiza viatu. Ameingiza viatu hivi. Anapiga nyundo, tai, tai, pastor tawa kukaribia, walirudi kwa mbali. Mpaka wa leo. Pesa ilienda na shamba. Wakauza vyombo, kaenda kuokoa. Akauza hema, akauza nini? Watoto wakakaa nyumbani, kila kitu ikaharibika. Nashukuru Mungu. Jana kitinda mimba mtoto wake akasema, Bishop, baba yangu, naomba msamaha kwa niaba ya baba yangu na mama yangu. Nilikuwa mdogo wakati hizo vitu ilifanyika. Ulitusaidia kabisa Bishop na roho yako yote. Ulisaidia familia yetu. Ndugu zangu walisoma kwa mikono yako.
Mimi nimeamua kufuata njia zako. For the last 5 years nimekuwa nikikuwa chini ya kanisa ya Shem mahali fulani, nimekuwa intercessor na nimejua haki. Mungu nisaidie, Mungu anisaidie, Mungu wako anisaidie nisikuaibishe na nisimwaibishe Mungu, halafu Mungu anitumie niokoe kwetu na unisamee. Alirudia mara mingi msamaha nikiwaonyesha message. Mimi machozi ilianza kunitoka kwa hiyo kijana. Last born. Last born, na mimi sijui hawa wengine ndio nilikuwa nawajua. But this young man prayed and said, please. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Listen. Ukitaka kwenda mbali, get the heart of a child. Unajua unaweza chapa mtoto kofi naenda narudi. Amen. Get the heart of a child. Kubali ile kitu unaambiwa, mali umepata kuna Mungu mahali hapa. Fanya kila kitu. Sema amen. Nyenyekea, usikue moyo mgumu, usifiche dhambi zako, utachelewa kubarikiwa. Sema amen. Sasa hii watu wangeona na kusikia na kusadiki kwa roho, ningewaponya. Lakini kwa sababu hawaoni, you see, you get healing when you see. You get healing when you hear. You get healing when you understand. Somebody say amen. With your heart, with your ears, with your eyes. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna watu wengi niliombea, wengine walikuwa nafikiria tuna hata wanaandikaga tulikuwa tunafanya watu, tuna fake, tuna stage manage. Mimi sifanyagi hizo vitu. Mimi miujiza nyingi zimefanyika na nyingi hazijafanyika. Ile ukiona ile mtu nimeombea atembee kama ni kiwete ni ya ukweli. Na wenye viwete wameletwa kwa kanisa yetu ni wengi na walirudi bure. Sababu inategemea vile ameona, vile amesikia na vile imemwingia kwa roho na vile ameelewa. Usidanganye watu kufanya mtu akuje Mungu ndio akikuja hapo mwambie in the name of Jesus, nyosha tu, nyosha tu, na ananyosha kitu ile ambayo ilikuwa laini. Hapana. Praise the Lord. Kama hajaponywa hajafanya nini? Na kama amepona, praise the name of the Lord. Na sio kwa sababu yako pastor, it is for the glory of God. Praise the Lord. This morning wamekuwa wanasema tupigie, wale wa Pakistan wanasema tupigie Bright makofi. Nikaambia no, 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 no. Mumefanya makosa. Pigia Yesu makofi. Sema amen. Msinipigie makofi. Don't ever mention my name. Mention that Jesus of that man from Kenya. Praise the name of the Lord. Has sent a great help. Na nimefika hiyo kiwango. Sema amen. Nimefika kiwango. Na reduce kiburi nazidi kwenda chini. I want to pray for you. Father, we thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Let me tell you today, unapoendelea kuomba, acha nikuambie leo, kuna sababu ya hizo vitu inafanyika kwa maisha yako. Si bure. Mungu hakukosei, anakuonei. Mungu akuonei. Kwani wewe ni nini ulimfanyia Mungu kuliko watu wengine wote? But there is something wrong with you personal. Kuna shida kati yako na Mungu. Na wakati unainua mikono yako juu saa hizi, mwambie Bwana, nisaidie nijue ni kitu gani sijatimiza. E Mungu wangu, ni wapi sijaenda mahali ulitaka niende?
Mahali nataka niende.
Mungu wangu, ni wapi nilikosea bila mimi kujua?
Mungu wangu, ni wapi nilikosea bila mimi kujua?
Unisamee, nisamee Mungu, nisaidie leo nione
Unisamehe, nisamehe Mungu, nisaidie leo nione
kwa macho ya kuona
kwa macho ya kuona,
nipate kuponywa.
nipate kuponywa.
Nisaidie kuona leo
Nisaidie kuona leo na kusikia na kuelewa kwa moyo wangu,
na kusikia na kuelewa kwa moyo wangu, ili nipate kugeuka
ili nipate kugeuka
na uniponye.
na uniponye.
Lift up your hands properly. Father, in the name of Jesus, Holy Spirit, we pray, touch somebody today here who has heard this word, who has understand. Because Lord, inategemea vile mtu ameelewa Mungu. Wale wameelewa kwa njia ya kuponywa, Mungu mwenyewe waguse na waponye. Waponye Mungu wangu, wafungulie milango. Wale wametaka Baba kupata ajira na wapati, wale wamehangaika kupata makao na hawana, wale wameteseka na kudhulumiwa na hawana mtu wa kuwasaidia.
Mkono wako leo wa rehema, mkono wako wenye nguvu, iwafungue, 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 iwafungue katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In Jesus' name we pray.